Na Bumbuli, vipi kuhusiana na taarifa hizi za KAZE?
Sisi taarifa rasmi za Yanga huwa zinatolewa na vyanzo rasmi vya Yanga. Kwa hiyo itakapokuwa rasmi kama nilipo, basi tutalisema likiwa rasmi, maana kuzungumzia tetesi mara nyingi huwa sio jambo jema.
Lakini nia ipo ama nia haipo?
Tetesi hizo huwa zipo tu, huwa zinaibuka zinaibuka zinakuja, wakati mwingine zinakuwa kweli, wakati mwingine sio kweli. Lakini mimi kama ofisa, mtu mwenye taaluma yangu, nasubiri ikisha kuwa mezani ndio nitakuja kukizungumzia kikiwa na ukweli kwamba bana ni kweli, au kikisha kuwa mezani kwamba sio kweli, nitakuja kuambia kwamba sio kweli.
Na nia ipo, lakini kuliongezea nguvu benchi la ufundi la kocha Profesa Nabi.
Of course nafasi ya kocha msaidizi bado haijajazwa, kwa hiyo anatafuta kocha kuja kusaidiana na Profesa Nabi hapo kwenye nafasi hiyo ya kocha msaidizi.
Tayari mmetoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine malengo hivi sasa, nguvu zote mnahamishia katika ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania pamoja na michuano ya FA. Nini ambacho unawaahidi wanayanga?
Masuala ya kutoa ahadi haya, sisi sio wanasiasa. Hii ni timu ya mpira na mpira unachezwa hadharani. Jambo la msingi ni kwamba focus yetu inaelekezwa huko na kikosi cha kufanya makubwa zaidi, kuchukua mataji yote tunacho. Cha msingi wanayanga waendelee kutusapoti, kutuunga mkono na tuendelee kushikamana kuwa wamoja, tuachane na stori hizi za mitandaoni. Focus yetu iwe katika kuisaidia timu kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo wanaoweza kufanya hivyo, viongozi wanasuka mipango, wachezaji wanapambana uwanjani, wachezaji, mashabiki na wanachama na wapenzi wanatakiwa kutoa sapoti kwa uongozi na wachezaji. Tuwe kitu kimoja ili focus yetu iweze kutimia, unless otherwise, mengine tuwaachie mabingwa wa kuzungumza mitandaoni.
Afisa habari wa Young Africans.